Tuko viwanja vya Nane Nane kwenda kuelezea wananchi mambo ambayo tunayafanya, na tuko sambamba na kauli mbiu ya maonyesho haya ambao ni tambua soko, zalisha kwa tija kuelekea dira 2050. Na kwenye kutambua soko, sisi kama wakala wa nishati vijijini tunawapelekea wananchi huduma za umeme ambazo zinawawezesha wao kupata huduma mbalimbali na habari ambazo zinahusiana na nchi inavyokwenda, ikiwemo habari za namna kuzalisha, namna kutengeneza fedha. Siku hizi watu wanapata habari kupitia mitandao ya kijamii, na mitandao ya kijamii wanaweza kuitumia kwa sababu tunapeleka umeme katika maeneo ya vijijini ambao wanatumia kuchajia simu zao. Siku hizi kuna huduma za kibenki ambazo zinafanyika kupitia mitandao ya simu, ambayo yote hii ni kutokana na hali ya upatikanaji wa umeme maeneo ya vijijini. Wanaweza kulitambua soko kupitia vyombo hivyo vyote ambavyo sisi tunavipatia umeme. Lakini sasa kuzalisha kwa tija, kuna maeneo ambayo tunakwenda vijijini kule tunapeleka umeme katika viwanda vidogo vikiwemo viwanda vya kukoboa na kusaga nafaka ambapo wanaweza kuongeza thamani ya mazao yao. Tukienda maeneo kama Ifakara ambapo wanalima sana mpunga, kwa kipindi ambacho walikuwa hawana umeme walikuwa wanauza mpunga gunia moja shilingi 50,000 ambalo lina kilo 100. Lakini ule mpunga ukienda kukobolewa unatoa kilo 85 za mchele. Sasa kwa bei ya viwandani pale, kwa maana ya mashineni pale Ifakara wanauza mchele kilo moja shilingi 1700. Kwa hiyo ukipiga mara 85 unapata 144,500. Sasa huyu mkulima alikuwa anapoteza shilingi 94,500 kwa kuuza kwa shilingi 50,000, anamuuzia mchuuzi, anakwenda na saga, anakoboa sehemu nyingine, yeye anauza 144,500. Sasa kwa kuwapelekea umeme pale tumewezesha kuwa na viwanda vingi kwa maana ya mashine za kusaga na kukoboa nafaka. Kwa yule mpunga, yule mkulima anakwenda kuutoa shambani kwake, anaupeleka mashineni, anaukoboa na anauza mchele. Maana yake ile fedha ambayo anaipoteza shilingi 94,500 haipotezi tena, anaichukua. Na hivyo ndivyo ambavyo tunafanya kuongeza thamani kwa mazao na kuhakikisha kwamba wananchi wanazalisha kwa tija. Lakini pia kuna viwanda vidogo hususan kwa vijana vya kuchomelea chomelea, kuna viwanda vya kutengeneza carpentry workshops ambapo sasa vijana wa kuchomelea wanatengeneza magrili yale ambayo kwa zamani tunatengenezea mjini na kusafisha kwenda kule, wanayatengeneza kule kule vijijini, wanatengeneza madirisha ya aluminium kule kule vijijini. Kwa hiyo na wenyewe tunatengenezea fursa ya kuzalisha kwa tija kwa kutumia shughuli zetu, huduma zetu za umeme. Kwa kuna maeneo mengine mengi ya uzalishaji, utengenezaji juisi, kutengeneza vinywaji baridi, kwenda kufanya biashara ya umeme kwa maana ya kuwa na mahali ambapo wanaonyesha mipira, wanaonyesha movie, watu wanalipishwa. Kwa hiyo yote inaongeza tija na bila kuongeza kipato cha mwananchi wa kijijini. Na tumefanikiwa kiasi kikubwa sana kiasi kwamba sasa vijiji vyote vimekwisha, tunakwenda kwenye vitongoji na tunakwenda nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo bado kazi ni kubwa sana ya kupeleka umeme vijijini kwa sababu tuna takriban kaya milioni 8, karibu na milioni 9 ambazo hazijaunganishwa na umeme. Connectivity rate ni asilimia 37 tu. Kwa hiyo bado tuko chini sana. Kwa hiyo tunahitaji nguvu kubwa, tunahitaji fedha, tunahitaji maarifa, tunahitaji watu kwa maana ya wakandarasi na watu wa kuandaa miradi hiyo kuweza kuhakikisha kwamba kila nyumba, kila kaya inafikishiwa umeme wa uhakika na wanautumia kwa shughuli za kujipatia kipato. Nichukue fursa kabisa wananchi waliopo Dodoma na nje ya maeneo haya Nane Nane waje kwenye banda la REA, waambiwe tunafanya nini, tuwaonyeshe mipango yetu, lakini pia tuwaonyeshe namna ya kutumia umeme kwa shughuli za kujipatia kipato. Ni kwa namna gani ambapo tunatumia umeme huu kwenda kuzalisha kipato, sio kutumia kwa kuwashia taa tu. Kuna maeneo mengi mengi, kuna nishati safi ya kupikia, kuna majiko ya nishati ambayo yanatumia umeme kidogo sana, kuna majiko ambayo yanatumia mkaa kidogo sana, kuna majiko ya aina yote. Kwa hiyo hapa kuna kila aina ya elimu ambayo utaipata hapa ambayo itakwenda kuwezesha wewe.